Da, nimeumia sana baada ya kuona Malkia Sheila amedungwa kisu na mwanaye KP, ila nina hakika kuwa Malkia Sheila atapona. Na vipi akipona, huyu mwanaye feki pamoja na Nora watapigwa makofi ya namna gani? Then imagine kuwa Sona sio dada wa KP, bali Nora ndiye dada wa KP, na mimba ya Nora ni ya Kisai, and Sona awe amepewa dawa ya kuilinda mimba hiyo. Hapo vipi? Muda huo najua mnajiuliza sasa itakuwaje kuhusu mimba ya Nora, na najua hamna jawabu la kuwa Sona mimba ile imeshatoka au vipi? Perfect. Usijali kabisa, Timothy nipo hapa, nitakonoa ubongo ipasavyo ili ujue kwa nini yametokea haya yote. Kwanza tuanze na hili hapa. Nimejiuliza maswali karibia 6 kwa imekuwaje Malkia Sheila kumgundua mwanaye kwa muda mfupi kiasi ambacho haikuwa rahisi kama kwa yule mwanaye feki. Maana ni dakika kadhaa tu amegundua kuwa huyu ni mwanaye kwa kuvuta harufu yake. Sasa kwa nini mwanafeki aliachwa kwa kitambo fulani akaaminiwa kuwa ni mwanaye, ingali hatua za mwisho amekuja kuonekana ni mwana wa mchongo ambaye ameshirikiana na Nora kuutafuta ufalme wa kiumbe bubu kilichopo tumboni mwa Nora? Anyway, usijali, najua swali hilo limekuwa zito ila litapata wepesi hapo mbeleni. Sasa tuchape kazi. Ni kweli Malkia kadungwa kisu, na kisu kile ni kisu ambacho kama wewe ni jamii za uzao wa mabinti mikia, ukichomwa huponi ng'o. Yaani hapo ni unaona mbingu zinafunguka uende ukaone malaika. So hiki kitendo cha Malkia kuchomwa kisu kwa upande wangu kinanipa mambo mawili. Jambo la kwanza, kama Malkia hatapona basi ufalme bado utabaki mikononi mwa KP, maana ndiye atakuwa mrithi wa Malkia, kwa sababu kabla Malkia Sheila hajakata roho lazima atafanya juu chini amrudishie walau kumbukumbu kiasi kwa KP mwanaye, walau akumbuke machache kuhusu maisha yake ya zamani na amjue mama yake papo kwa papo. Japo inauma sana, na hii sijawahi kuiona, sijajua namna gani ambavyo KP atapokea maumivu mazito ya kumdunga kisu mama yake. Yaani maumivu ambayo KP atayapitia hayataweza kutofautiana na kufa kwa Debo's Maneuver kwenye Wamangush episode ya mwisho kama unakumbuka. Muda huo kabla Malkia hajakata roho, atamjuza Sona kuwa sikukupa dawa halisi ya kutoa ujauzito, ama nilikupa dawa halisi na ujauzito hauna. Kwa hiyo haya mambo mawili tuwe nayo makini sana. Mimi binafsi naona ni bora kama mimba ya Sona iwe imetoka, maana ambacho amekifanya Nora ni sahihi kubeba mimba ya KP, ila mimba ya Nora nina hakika sio yake. Kumbuka tukio la KP kupiga simu na kusema deal done. Je, alimpigia nani? Na kwa nini aombe dawa za kulevya au pombe ili washiriki tendo? Huoni swali hapo? So imani yetu ni kuwa na uhakika kwamba mimba ya Nora siyo ya KP, hivyo tuweke mtazamo zaidi katika hili jambo, na tena uwe mtazamo pacha wa njia mbili, kwa sababu kama Sona hana mimba ya KP tayari imetoka na Nora akabeba mimba ya Kisai, basi ufalme wa KP uko pale pale. Lakini pia kama utakuwa umenukuu jambo, kumbuka maneno ya Sona kwa Nora, alisema hivi: ni heri ungebeba mimba ya kaka yangu, na Nora akasema ndiyo, mimba hii ni ya kaka yako KP. So tafsiri ya sentensi ya Sona maana yake kama Nora ana mimba ya kaka yake, basi moyo wa Sona umeridhia kwa yaliyotokea. Sasa kizaazani pale ambapo mimba ya Nora ni ya mtu mwingine na sio KP. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza, na nadhani imekupatia analysis fulani hivi ambayo imekumbusha baadhi ya vitu vya muhimu sana kuweza kuvikeep on mind. And prediction review ya pili, kama Malkia kapona na ikaonekana Sona hana mimba na Malkia akajuzwa kuwa hiyo mimba ya Nora ni mimba ya Dakid na sio ya KP, basi Nora hana chake tena na ufalme anaoutaka ataupata kwa Kisai fundi simu, na bado ufalme wa KP utakuwa pale pale. Je, Nora ataendelea kuwa kijakazi au ataachwa duniani kwa sababu hana mkia? Then prediction ya review ya tatu, nina hakika kuwa ipo historia inayosubiriwa kwa hamu sana kuhusu matukio kadhaa ambayo KP kayaonesha pamoja na Malkia Sheila na mpaka sasa hayana majibu. Hapa nikupe maswali kadhaa unaweza kunielewa zaidi ya jinsi ambavyo namaanisha. Punde tu baada ya Malkia Sheila kugundua huyu siye mwanae, Sona alikuja ghafla na kukubali kuitoa ile mimba baada ya kuisoma barua, si ndio? Then baada ya kufanya tukio la kutoa mimba, Malkia akaja kugundua kuwa barua ni mwandiko wa nani? Wa Nora. Sasa unadhani hakuna tukio before ambalo Malkia Sheila alilifanya kabla ya kuitoa mimba ya SONAA? Kwa akili ya haraka haraka hapa kuna dash ambazo ama nukta ambazo hazijaunganika. Kuna ile simu ya KP ambayo alimpigia mtu na akapokea akasema deal done. Hiyo simu ina tukio fulani hivi ambalo litakuja kuonekana mbele ya series, na punde tu likitupatia majibu kamili kuhusu mimba ya Nora na SONAA, basi series inaweza kuisha. Ila vipi kama ikaonekana SONAA katoa mimba na Nora ana mimba ya KP? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha. Cha msingi just relax. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review yetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata wakati mgumu sana kunielewa, ila kwa kuwa nipo hapa kukunoa ubongo ili uelewe, usihangaike, just relax, utanielewa, usiwaze. Ila kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kutazama prediction review zetu, hakikisha unafuata maelekezo ili tuwe sambamba na ambao umewakuta, maana wana enjoy kwa ufasaha sana. Anyway, muda ni mali, sasa tuende kazi. To be honest, nimeumizwa na tukio la Malkia Sheila kudungwa kisu na KP, japo sio kosa lake. Sio kosa la KP, makosa yapo na Malkia. Hakumwambia SONAA mapema kuhusu features za kaka yake au muonekano wa kaka yake au baadhi ya vitu ambavyo akiviona kwa kaka ataamini kwamba huyu, au atagundua kuwa huyu ndiye kaka yake. Laiti angemalizia jibu la siku ile ambayo anaambiwa kuwa kaka yako ana alama ya, then Nora akajitokeza, Malkia Sheila akashindwa kumalizia kuwa kaka yake na SONAA alikuwa na alama ya herufi A au herufi A kwa lugha ya Kiingereza. Basi mambo yangejipatia muda huo huo. Sasa Malkia anaenda kulala yo, sijui itakuwaje. Muda huo mwanafeki wa Malkia pamoja na Nora wanaenda kupigwa makofi, kimeshawaramba. Watakuja waone dunia kama zipo 100,000 hivi. Kwanza huyu mwanafeki wa Malkia kama hajajifunza kuhusu haya makofi ambayo Nora kapigwa au kadungwa, basi anatakiwa kujifunza kung'oa magego kwa makofi bila ganzi. Kibaya zaidi kimemramba mara mbili. Nora anamwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Malkia anasema anakuja na kimbunga cha makofi, atawadunda mpaka wanyooke. Leo wataimba haleluya. Then bado mpaka sasa najua unajiuliza maswali hivi, jamani, kwa nini Malkia hakumgundua mapema huyu mwana wa Malkia feki na kumwacha mpaka matokeo haya yatokee? Hebu nijuze kwenye eneo la comments, hii ilikuwa ina maana gani? Hili jambo limenipa mawazo mdundiko sana, sijui itakuwaje, ila panafikirisha mno. Yaani nimejiuliza maswali maswali, nimeshindwa kupata majibu. Labda nikushirikishe mwanafamilia Kibox Media and uniambie kwamba ulifikiria nini juu ya hili tukio, kwamba inakuwaje Malkia anamgundua mwanae kiwepesi wepesi hivi kuliko yule mwana feki. Halafu kitendo cha SONAA kuzimia na Malkia kuchanganyikiwa kimeniumiza sana, maana nilihisi SONAA ameshapaa mbinguni kucheza na malaika, kumbe yu hai. Muda huo nikavutiwa sana na jibu la SONAA ambalo alimwambia Nora kuwa afadhali kama umebeba mimba ya kaka yangu kuliko kubeba mimba ya mtu mwingine. Hii ishara ya upendo mkubwa sana na haijawahi kutokea kwenye maisha ya kawaida. Muda huo nipo na kizungumkuti. Je, imekuwaje SONAA kafanikiwa kuwaona KP naamini na Malkia Sheila wakiwa kwenye ulingo wa ndondi? Ingawa huyu SONAA huyu alikuwa hana uwezo wa kunusa harufu ya Malkia au kunusa harufu ya KP ipo wapi, even kujua walipo. Sasa imekuwaje? Imekuwaje hapa? Wewe hili unalionaje pia? Kwa sababu ni kizungumkuti eh? Hebu nieleze kwenye comment section hapo chini Je, unadhani Nora mimba ile ni mimba ya KP au ni ya nani? Na kwa nini KP aombe ngono kukiwa na hoja ya kutafuta kilevi au pombe? Na muda huo simu hiyo ambayo ilipigwa na KP ilipigwa kwa nani? Vile vile utastaajabu ya Musa baada ya kuiona Firauni kwamba ukiambiwa Nora ndiye dada wa KP na SONAA ni kijakazi. Hapo vipi? Ufalme kwa KP upo au haupo?
Mimi nipo hapo kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next prediction review. You may comment by using English language if possible. When you see a better in writing Swahili language, I will respond it effectively or not. See you. Ciao.